Picha kubwa ni ya kutetea haki za wanyonge. Picha kubwa ni kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Sina maneno mazuri sana, naomba mniwie radhi. Hakuna maisha magumu kama kuishi kwa wakwe. Nilikuwa ukweni, na kwenye Biblia, kwenye Wakristo, kwenye Biblia Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Wanafunzi wawili waliteleza kama mimi. Mmoja amemsema mwenyekiti wa vijana wa kanda anaitwa Petro. Petro alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wapendwa wa Yesu. Alilala na Yesu, alikula na Yesu. Akichagua wanafunzi watatu, Petro yumo. Ilivyofika siku ya kujaribiwa kwake, Petro alimkana Yesu mara tatu. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Yuda, ndiye alikuwa anashika mfuko wa hela. Yeye alimsaliti Yesu kwa vipande 30. Lakini Petro aliamua kutubu kwa machozi, akamrudia Yesu Kristo. Na Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yuda kwa sababu ya kiburi chake, ego, akaamua kuchukua kamba akajinyonga. Mimi nimekataa kujinyonga, nimechukua njia ya Petro. Wanairinga, narudia tena, naomba mnisamehe. Nilijali zaidi ego yangu, sikuangalia picha pana. Sasa niwaahidi mbele yenu, nitakuwa kama simba aliyepoteza watoto wake kuing'oa CCM. Baada ya kusema, wangapi mmenisamehe? Wangapi mmenisamehe? Kama hapa juu kweli mmenisamehe, kwa heshima ya mwenyekiti wetu naomba mshuke hapa chini ili tupate picha nzuri. Hapa tushuke hapa kama mmenisamehe. Naomba mshuke mpaka hapo kama mmenisamehe. Ah, basi hamjanisamehe nyinyi. Shuke basi kama mmenisamehe. Asante, tusipoteze muda. Nina mambo mawili ili nisichukue muda zaidi. Ndugu zangu, nchi yetu nzuri ya Tanzania. Ndugu zangu hapa wamezungumza kuhusu jeshi la polisi kwa haraka haraka. Jeshi la polisi kama mfumo limeoza. Ingawa ndani ya jeshi la polisi kuna watu wema na wacha Mungu, lakini kama mfumo limeoza. Mahakama ya Tanzania kama usalama wa taifa wa nchi hii kama mfumo, tume ya uchaguzi hiyo sidhani kama kuna watu wazuri, ile imeoza kabisa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakina uwezo kabisa wa kushinda hata kitongoji bila kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo vyama vya upinzani hususan Chadema inapambana na dola. Dola ndio imeishikilia Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mifumo ya nchi hii, taasisi zile zilizopaswa kuwa huru kwa mujibu wa katiba hii mbovu, usalama wa taifa inapaswa kuwa chombo independent. Kazi yake ni kulinda usalama wa taifa.
Kuhakikisha taifa haliingii kwenye migogoro kama tulivyoingia tarehe 29. Na Iringa haijatajwa kwenye tume ya Chande, watu walikufa hapa. Uongo kweli? Waliuawa watu kama digidigi. Mimi dhamira yangu ilinisuta, na kabla sijasahau yale mauaji yalivyotokea, mtoto wangu wa kiume wa miaka 8 akasema, baba, mimi na kaka zangu wawili, kama tungekuwa miongoni mwa zile maiti za Mwananyamala, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Lilikuwa swali gumu nilivyokaa familia zangu. Dhamira yangu ikanisuta. Kipimo cha uharibifu cha uuaji wa aina hile hata wakati wa vita vya Kagera haijawahi kutokea. Ndio maana nikaamua kusalenda nipate amani. Na Wajapani wanasema kama umepanda treni inaenda mahali ambako huendi kwa makosa, shuka kituo kinachofuata. Na ndio maana nimeshuka. Mifumo ya nchi hii kama nilivyosema, mahakama inapaswa iwe independent. Jeshi la polisi linapaswa liwe huru. Jeshi la wananchi linatakiwa liwe huru. Nchi inalindwa mipakani na jeshi la wananchi, ni sawa kabisa. Lakini nchi ulinzi wake mkubwa ambao ni roho ya taifa ni pale mahakama zinatoa haki bila kupendelea itikadi ya chama. Roho ya taifa ni polisi ambayo inalinda usalama bila kupendelea itikadi za vyama. Leo jeshi la polisi, unapokuwa Chama cha Mapinduzi unapata huduma nzuri zaidi kuliko unapokuwa Chadema. Leo usalama wa taifa haufai kuwa inabeba itikadi moja ya chama, na mifano iko mingi duniani. Pale ambapo roho ya taifa, mahakama, bunge linaposhindwa kuwa chombo cha wananchi, migogoro lazima itokee katika nchi, kwa sababu hizo ndio roho. Jeshi halilindi mipaka, nchi hailindi kwa mipaka tu, ni vile vyombo vyake vinapokuwa vinatoa huru, vinatoa haki kwamba kila mtu mbele ya sheria awe chini. Nikisimama mimi wa Chadema nikikosea na akisimama wa CCM, jeshi la polisi linatakiwa litoe haki sawa. Lakini kwa sababu mfumo umeharibika, wakubwa wa vyombo hivi ni maswaiba, ni wanufaika wakubwa, wanatoa upendeleo kwa Watanzania, na hii ni hatari, kwa sababu tutakuja kugombana zaidi ya tarehe 29 Oktoba. Polisi, wito wangu kwenu, na ninawaomba polisi mkausikilize wimbo wa Lucky Dube unaitwa Soja. Wengi mnasema mnapewa amri kutoka juu. Amri kutoka juu haikuruhusu kudhalilisha utu wa binadamu. Wengi wengine mko hapa tarehe 29 Oktoba mlifyatua risasi na kuwaua vijana ambao hawana hatia. Dhamira ndio mahakama ambayo haifungwi. Hizi mahakama ambayo jaji anavaa nguo nyekundu huwa zinafungwa. Unaweza ukanunua ushahidi, unaweza ukasifiwa na serikali na viongozi wa juu kwamba wewe ni bora, unaweza ukapata medali ukashangiliwa na ukachafuka kwenye mabega, lakini dhamiri ukilala inakwambia uliua. Na ninapozungumza sasa hivi uliopiga risasi unakumbuka yule kijana uliyomuua. Dhamiri inakwambia wewe ni madala, you are madala, umemuua kijana kwa kisingizio ya amri kutoka juu. Na hatia haina kaburi, hatia huwezi kuizika. Amri kutoka juu haikufanyi udhalilishe utu wa mtu. Jeshi la polisi, mmeua watoto ambao hawana hatia, mmeua. Mkasikilize wimbo wa Lucky Dube unaitwa Soja. Historia inaonyesha wale walioua watu kule vita vya Hitler, wakati wa Hitler walivyokuwa wazee, walitoka hadharani baadaye, walikuwa hawalali kwa sababu sauti za wale watu waliokuwa wanawaua hawana hatia Kila wakilala zinakuja kwenye vichwa vyao. Kila wakilala vinakuja kwenye vichwa vyao. Walishindwa kulala. Bunduki mlizopewa ni za kulinda raia wa Tanzania, sio kuua watu. Na niombe jeshi la polisi, kukataa amri halali, amri haramu sio kosa. Amri ya kuua watu kama digidigi, kulinda Tanzania, kulinda Watanzania sio kuwaua. Hatia inakugusa wewe, hutalala mpaka utubu hiyo dhambi ya kuua watu kwa kisingizio cha amri kutoka juu. Mungu hataki damu isiyo na hatia imwagwe. Na ndio maana nchi zote zilizofanya uharibifu ambao Tanzania inasogea zilianguka pamoja na majeshi. Ile Roman Empire ilikuwa ni dola yenye nguvu Ulaya. Askari wake walikuwa ni watiifu sana. Wanasema walikuwa wakiambiwa kumachi, hata akiwa na gema kama hili askari anaendelea kumachi kwa sababu anatii amri. Lilikuwa ni jeshi lenye nguvu, lakini dola ya Rumi haikuanguka kwa sababu ilishambuliwa na majeshi ya kutoka nje. Dola ya Rumi ilianguka kwa sababu waliua roho, waliua mahakama, waliua jeshi, waliua parliamenti, vikawa vyombo vya kutumikia watu wachache. Tanzania vyombo hivi vimegeuka vinatumikia watu wachache, tena wengine hawapo kisheria, hawajachaguliwa, wengine ni ndugu tu wanatoa amri. Ndio maana unasikiaga polisi wanasema amri kutoka juu. Hiyo amri ya kutoka juu ni ya wapi? Kuna watu ni invisible. Nchi hii na invisible networks. Naongea na ujasiri, najua consequences zake. Kuna invisible network wanawaamrisha mara PC ambao hawako kwenye mfumo, wanaamrisha mahakama, wanaamrisha majaji. Nchi inaporomoka kama hatutakuwa na katiba nzuri ambayo ita protect judges. Mkuu wa jeshi la polisi, tukipata katiba nzuri, lazima atengenezewe wigo, afuate sheria, asiogope kufukuzwa na rais aliyemteua. Jaji mkuu, tukiwa na katiba nzuri, awekewe wigo kwamba kishateuliwa anapotoa maamuzi asiogope kufukuzwa. Katiba hii ni ya hovyo, anaamua mtu mmoja kukuteua leo na kukufukuza leo. Kugombana na hawa ma OCD na hawa mapolisi, tunajidanganya. Shida kubwa ni kubadilisha katiba itakayokuwa na bunge lenye meno. Hili bunge ni kiini macho, ni wabunge wapige makofi, ni bunge ambalo haliwatetei, ni bunge ambao wanagawana posho. Waliokuwa wabunge wote ni watu wamepatikana na mfumo, sio watu waliochaguliwa na wananchi. Ni wasii Wanairinga, turudi kwenye drawing board. Umoja wetu na chama chetu cha Chadema, sauti ya watu, tushikamane, tuungane, tupaze sauti kudai katiba mpya ilete mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Nimalizie kwa kusema nchi hii inamuogopa Tundu Lissu. Samia pamoja na kikosi chake cha usalama wa taifa chote wameshindwa kumdhibiti Lissu. Akisimama Lissu, hebu angalie CCM yote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa mikoa wote, ma RPC wote na wanajeshi wote. Lissu amekaa upande huu hapa, akipiga wanaufyata, wanaamua kumfungia. Viongozi wenye busara duniani huwa wanazungukwa na watu wenye akili. Ukiona kiongozi anamkimbia mtu mwenye akili, huyo ni kiongozi mwenye hofu, asiyejiamini. Good leaders, brave leaders wanazungukwa na intelligent people. Na Tundu Lissu ni moja ya akili bora katika nchi hii. Mwenyekiti wa chama chetu, hebu mpigie makofi Tundu Lissu. Piga makofi kwa Tundu Lissu.
Nimalizie kwa kutoa mfano ili wengine waseme. Kwenye Biblia kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Farao, mfalme wa Misri. Alihangaika, nchi yake ilikuwa na njaa, akatafuta wasomi, wataalamu watatue ile tatizo, akashindwa. Akaambiwa kuna mtu mmoja yuko gerezani anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na akili, wakamwogesha akasogea mbele. Yusufu alitoa majawabu ya matatizo ya Misri kwa sababu alikuwa na akili, alikuwa brave. Viongozi waoga wanawafungia wenye akili. Watanzania, tumuombee Lissu, tuombee chama chetu, tuhakikishe Lissu anatoka. Farao alikuwa na platform, Yusufu alikuwa na wisdom. Brave leader. Ukiona kiongozi anakimbia watu wenye akili, huyo hafai kuwa kiongozi. Tunataka kiongozi azungukwe na watu wenye akili, kwa sababu watu wenye akili wata expose ujinga wako. Watu wenye akili watakukosoa. Watu wenye akili watakuonyesha njia. Tundu Lissu anatoa darasa akiwa mahakamani, hata CCM wanakaa wanamsikiliza. Huwezi kuifungia akili ya Lissu gerezani, na ndio maana hata Galileo walishindwa kufungia akili yake aliposema dunia iko round, wakamfungia ndani. Leo tunaishi kwenye formula hizo hizo. Nimalizie kwa kusema, sema, mtanifuatia ninachosema. Wewe polisi uliyeua, hiyo tunataka katiba mpya ili tuondoe, tukae na amani. Wanairinga, tutaendelea huko zaidi kwenye mikutano. Mimi nitawatii viongozi wangu waliopo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peoples! Wangapi wamemsamehe? Nakushukuru sana Mheshimiwa Sosopi. Naomba dakika moja tu kwa sababu umechelewa, dakika moja tu.
Je, umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge, hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini.
LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Caglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.